Nataka kuwahakikishia kwamba hakuna wasiwasi katika chama. Chama iko imara. Hata kwa nyumba ukizaa watoto watano, wote watabehave same. Mwingine atakuwa mpole kama mama yake, mwingine mkora kama baba yake, mwingine mrefu kama mjomba yake, mwingine hajielewi kama shangazi yake, mwingine sikuwa wanapachika tabia ya mtoto na mtu. Mimi sijasema wazee ni wakora, nimesema tu. Kwa hivyo pia kwa chama kuna watoto werevu, na baba Raila Amolo Odinga alichanua sote pale ODM. Ukiona mtu hakuna mzubao pale, na ndio unaona kila mtu amechemuka na kila mtu anajua na kila mtu ameiva na kila mtu anasema baba aliniambia, mimi pia baba aliniambia. Hii chama haikufi, haififii, haikatiki. Wenye wanataka chama ikatike, hao ndio tutakata wakwende, na hakunanga gap kwa chama. Wakikwenda tuna replace immediately. Chama kubwa kama ODM hatuwezi leta mchezo na mchanganyiko hapo. So anybody who will be used to destroy, to divide chama, yeye ndiye ataaibika. Mnanielewa? Lakini watu wako sober, wanajielewa. Na saa zingine kama wewe ni supu, lazima uringeringe kidogo. Eh? Unajua Charlie anaweza kukuapproach. Siku ya kwanza wewe unaitwa Janet, lakini unamwambia unaitwa Caro. Akikwambia anakupeleka kwa mkahawa mahali, unamwambia hiyo siku uko very busy, you are not available. Arudi tena abembeleze. Na unajua every time unasema you are not available, anatafuta challenge kubwa zaidi, anainua your worth. So that is ODM. We are not easy, we are not cheap. We must sit on a table and negotiate and negotiate good. Juu baba aliacha seed mzuri. Ukiona Sifuna, uone Junet, Gladys Wanga, Catherine Omanyo, Millie Mabona, ish. Sio watu wa kupeleka peleka hivi haraka haraka kwa sturungi sturungi, hapana. Lazima kuwe na cream tea, eh? Yes, na waongeze peanut butter ama waeke sijui Blue Band hii. But sisi ndio tumepita Blue Band, si ndio? Eh. Kwa hivyo chama iko imara. Na hivyo hivyo tunataka tuheshimishe Baba Raila Amolo Odinga. Kifo ni yetu sote. Hakuna mtu aliapply akaambia Mungu chukua baba. Mimi iliniuma tu vizuri, tena bado nikikumbuka tena inaniuma. Yaani kupoteza baba na kuaccept is still very hard for me as a girl who was raised with no daddy. Tena nikapata daddy, tena ameenda. Nikasema tu hiyo kama ndio ulitaka Mungu. Tena mimi nimezoea kujikuza, kujitetea, mwenye kunikaribisha mimi huyo ndio naitanga tena baba. Kwa hivyo ule mimi nitakuja na yeye, hata mimi niseme sasa chama tumeamua hivi, kubalini tu huyo kwa sababu ndiye atatukuza. Broad based, hapo ndio baba alikuwa ametuingiza ingiza. But pia tu kwa broad based lazima tena tu negotiate. Waongee vizuri na wajipange sawa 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 sawa. Tukiona vile wanasema hakuingiani, tutasema hapa ongezeni ama tukutane 2027.